Habari yako mtazamaji wangu, karibu tena katika mwendelezo wa kile kile kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Yako mengi yametokea toka siku kadhaa zilizopita baada ya kutuma video yetu ya mwisho. Katika yale ambayo yametokea hivi karibuni, kwanza kabisa ni kuhusiana na movement ya kundi la BRICS ambalo linakusanya takriban nchi tano kama ilivyo maarufu: nchi ya Russia, nchi ya China, nchi ya Brazil, South Africa pamoja na India, ukiachilia mbali nchi zingine ambazo vile vile zimejiunga kama Saudi Arabia na mfano wake. Wametangaza rasmi kuanza kwa mfumo wa financial messaging system. Maana yake kama vile wanaofanya baadhi ya miamala kutumia Tigo Pesa au M-Pesa, kutumia zile message na nini, na wenyewe wameanza operation hiyo. Ina maana hasa wanakwenda kuachana rasmi na mpango au mfumo uliokuwa ukitumika, mfumo wa SWIFT ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa unakuwa kontroliwa na nchi ya Marekani. Movement hii ni ya kwanza, lakini vile vile na movement nyingine ambayo wameifanya takriban siku ya Jumatano, takriban siku 4 zilizopita, wali organize au walikusanya vikundi pinzani katika eneo la Palestina. Walikusanya kundi la Fatah pamoja na vyama vingine takriban 10 vinavyopatikana katika upande wa Ukingo wa Magharibi pamoja na kundi la Hamas kuingia makubaliano ya pamoja, makubaliano ambayo lengo lake ni kuunda serikali ya maridhiano ambayo itakayotawala kuanzia upande wa Ukingo wa Magharibi mpaka eneo la Gaza. Na movement hii hasa inaonekana ni kama counter offensive, ni kama kama tunasema ni ulinzi ambao wamejitengenezea wa Palestina, na hasa lakini ni kwa maslahi ya Wapalestina na kwa maslahi ya China pamoja na Urusi na kundi la BRICS kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu inaonekana kwamba Marekani alikuwa na mpango wa kuitumia United Arab Emirates kuwaorganize watu wa Ukingo wa Magharibi, kundi kama la Fatah, chama kama cha Fatah na vikundi vingine vinavyopatikana kule upande wa kule Ukingo wa Magharibi, wao kuja kuchukua nafasi ya kutawala upande wa Gaza pasi na kuishirikisha Hamas ambayo kwa kiasi kikubwa ndio ina influence kubwa katika upande wa Gaza. Na haya tuliyazungumza katika video yetu ile iliyopita kwamba kutawala eneo la Gaza kwa Israeli, yeye kutawala moja kwa moja ni jambo gumu. Njia nyepesi ni kupata Waarabu, aidha Misri au nani, lakini kupata Waarabu ambao wanaweza wakaja kutawala pale Gaza kwa kujua kwamba Hamas hawezi kuwashambulia, hawezi kushambulia wale Waarabu. Sasa kinachoonekana ni kwamba China, Urusi pamoja na nchi za BRICS, kwa sababu katika maridhiano hayo zilikuwepo baadhi ya nchi muhimu ambazo ni washirika wa BRICS, nchi kama Urusi, nchi kama Uturuki ambayo pia inakusudia yenyewe siku za karibuni kuja kujiunga, nchi ya China ambayo China pia ina advantage kwa sababu siku za nyuma ilijaribu kutatua mgogoro uliokuwepo wa muda mrefu baina ya nchi ya Saudi Arabia na nchi ya Iran, iliyoweka pamoja na ikamaliza tofauti zao kiasi ambacho wakasaini mikataba ya normalization, kwa maana ya kwamba hawawezi kushambuliana na kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo walifanikiwa China kuwakusanya na wakaingia katika makubaliano, na hii inaonekana kana kwamba ni counter move ambayo China wameifanya ili kumuwahi Benjamin Netanyahu katika speech yake, kwa sababu speech yake katika bunge la Congress Marekani iligusia hasa vitu vitatu. Cha kwanza aligusia kutetea harakati zake ambazo amekuwa akizifanya kule Gaza, lakini jambo la pili aligusia au kucrash harakati za International Court of Justice, International Criminal Court ambayo ilikuwa inakusudia kutoa arrest warrant ya kukamatwa kwake yeye, kukamatwa kwa Yoav Gallant pamoja na wale viongozi watatu wa kundi la Hamas kama Ismail Haniyeh, Yahya Sinwar pamoja na Mohammed Deif, walikuwa wanakusudia kukamatwa kupitia katika hiyo arrest warrant ambayo inatolewa na ICC. Kwa hiyo Netanyahu pia alitumia muda mwingi ku crash ICC kulingana na mpango wake huo unaokuja, lakini pia inaonekana kwamba hiyo crashing yake pia haitakuwa productive sana, kwa sababu mpaka sasa hivi nchi pekee iliyokuwa inazuia arrest warrant isije ikatoka ilikuwa ni nchi ya Uingereza, na Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, ametoa statement kwamba wamesitisha huo mpango wao wa kuzuia hiyo arrest warrant isitoke, kwa sababu hiyo is none of their business, sio jambo lao, hilo ni jambo la mahakama ya mambo ya uhalifu ya ICC.
Kwa hivyo inategemewa kwamba siku za mbeleni, muda sio mrefu, ICC wanaweza wakatoa arrest warrant ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu. Na kwa maana hiyo basi vile vile Benjamin Netanyahu hawezi kwenda katika nchi kama Uingereza na zile extension zake. Ukienda nchi kama za Australia, nchi kama za New Zealand na mfano wake ambazo ziko zina linki moja kwa moja na nchi ya Uingereza. Lakini jambo lingine ambalo Benjamin Netanyahu aliligusia ni kutengeneza alliance mfano wa NATO ambayo itatawala eneo la mashariki ya kati. Maanake huu ni mpango ambao walikuwa wanakuja nao, lakini ndani ya mpango huu ndio inakuja mpaka nani anayekuja kutawala katika eneo la Gaza. Kwa hiyo movement ambayo China wameifanya kama ni sehemu ya BRICS kuwa organize wa Palestina kutengeneza coalition yao ambayo yenyewe inatakiwa ije kutawala Gaza baada ya kuwa ugomvi baina ya Israel na Hamas umekwisha, au vita ambayo inapigana baina ya Hamas na Israel kuwa imekwisha. Maana yake ni kuonyesha kwamba ule mpango kumtafuta mtu wa kuja kutawala inawezekana kwa mgumu, kwa sababu watu hao wamesha kuorganize na wamesaini mikataba ya ushirikiano wa pamoja. Kwa hiyo hii ni move ambayo BRICS waliifanya previously kabla ya kuja na hii move ya pili. Lakini kwenye hii move ya pili inaashiria kwamba BRICS wanazidi kuchukua hatua kiutendaji, pamoja na kwamba BRICS kama BRICS wenyewe wana njia kama tatu katika mipango yao. Njia ya kwanza ni BRICS kama BRICS ambayo inahusisha kuna njia ambayo inahusisha BRICS kama nchi zote kwa pamoja, lakini kuna njia ya pili ambayo inahusisha sub BRICS. Nikisema sub BRICS maana yake ni baina ya nchi na nchi. Tukisema labda China na Urusi, wao peke yao wanakuwa na mifumo yao ambayo inawasaidia kuweza kufanya biashara kwa pamoja bila kutumia dola. Mfumo wa kwanza wa BRICS ule unahusisha tu hizi nchi tano kwa pamoja kama hivyo walivyotangaza sasa hivi. Alafu kuna mfumo wa sub BRICS. Sub BRICS maana yake unahusisha baina ya nchi moja na nchi nyingine, nchi ambazo zimeanza kujiweka mbali na kutumia mifumo ya dola. Lakini vile vile wana BRICS Plus. BRICS Plus maana yake hii sasa inahusisha zile nchi zingine zote ambazo zinakusudia pia kujiunga katika BRICS. Zote zina mfumo wake maalum ambao utafanya kwamba zote ziweze kuwa organize sehemu moja ili kuendelea kufanya miamala ya namna hii. Jambo hili linaonekana kama ni challenge kwa Marekani kwa upande mmoja au mwingine, pamoja na kwamba Marekani bado ana ushawishi mkubwa na dola bado ni pesa inayotumika zaidi duniani na bado ni pesa ambayo inaaminika pia kwa baadhi ya watu, hususan katika upande wa makampuni katika kufanya reserve na kufanya transaction nyingi. Lakini move inavyozidi kwenda inaonekana kwamba inazidi kupata ushawishi mkubwa kwa kiwango fulani. Sasa Marekani kinachoonekana sasa hivi anajaribu kutengeneza mechanism ambayo inaweza kuja kudisturb katika nchi za zilizoko ndani ya BRICS. Kwanza kabisa hivi karibuni mfanyabiashara mkubwa duniani ambaye anajulikana kwa kufanya disturbance kubwa sana katika upande wa masuala ya fedha, lakini vile vile anajulikana kwenye kusapoti baadhi ya movement ambazo wakati mwingine huwa zinaleta matatizo makubwa katika nchi, George Soros kupitia katika organization yake ya Open Society ametangaza kwamba atatoa takriban dola milioni 400 kwa muda wa miaka 8 kwa nchi takriban kama tano hivi, nchi za BRICS zikiwemo ndani yake kama nchi mbili. Lengo kubwa ni kusapoti mpango wa gesi salama na pamoja na baadhi ya shughuli fulani fulani za kiuchumi, kuziwezesha baadhi ya NGO, kuwezesha baadhi ya watu binafsi na kuwezesha baadhi ya taasisi zenye ushawishi kwenye masuala ya kifedha na masuala ya udhibiti wa mazingira. Moja katika nchi ambazo amekusudia kuzipelekea pesa ni nchi ya South Africa, kuna nchi ya Brazil, kuna nchi ya Mexico, kuna nchi ya Malaysia pamoja na nchi nyingine kama Indonesia. Lakini most likely South Africa na Brazil ni katika nchi ambazo zipo katika BRICS. Hii movement inaonekana kwamba anakuja nayo George Soros kwa support ya nchi za magharibi for the future plan ya kuja kudisturb baadhi ya mambo katika zile nchi, kwa sababu mara nyingi misaada inayotoa George Soros mwisho wa siku lazima iambatanishwe na elimu maalum ya namna ya kutumia pesa, namna ya kutengeneza policy na mfano wa hivyo, ambao mwisho wa siku huja kuleta matatizo kama yale matatizo yaliyotokea katika nchi ya Ukraine. Na organization yake ya Open Society inatoa misaada kwa takriban nchi 120.
Nchi kama Georgia pia zimekuwa zimeathiriwa kwa kiasi kikubwa sana na mipango ya George Soros. Ndio maana kuna nchi zingine zinakataa kabisa taasisi ya George Soros kufanya kazi katika nchi hizo. Kwa mfano nchi kama Russia, nchi kama Myanmar, hizo ni miongoni mwa nchi ambazo huwa hazikubali, na Hungary huwa hazikubali kabisa mipango ya George Soros kwa sababu mwisho wa siku huwa inakuja kufanya disturbance. Kwa hivyo mpango unaokuja nao George Soros unaonekana kwamba nyuma umekuwa engineered huenda na nchi za magharibi, ikiwa inakuja kwamba ni mpango wa kuleta upinzani wa ndani kutokana na movement ambayo BRICS wanakwenda nayo, lakini actually ukiachilia mbali hapo, mpango huu unaonekana ni mpango wa muda mrefu, kwa sababu ni mpango ambao utakaofanya kazi kwa takriban miaka 8. Hii ni strategy ya kwanza ambayo Marekani inaonekana kwamba au nchi za magharibi wanaiengineer kwa ajili ya kutengeneza movement dhidi ya harakati ambazo zinaendelea, harakati za BRICS. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, inaonekana kwamba Marekani kwa sasa hivi wana focus zaidi kwenye kudisturb BRICS, hasa zile major power ambazo ni Urusi na China katika upande wa security, kwa kujua kwamba katika upande wa uchumi Mrusi amewekewa vikwazo vingi sana, na hivi karibuni kwenye mwezi wa 7 katikati amewekewa vikwazo vingine takriban 14, lakini bado ameweza kutengeneza rekodi ya kwamba ndio nchi ambayo uchumi wake unakuwa zaidi ndani ya Ulaya, lakini vile vile ndio nchi yenye kipato zaidi ndani ya Ulaya, lakini vile vile ndio nchi imeweza kupunguza madeni kwa kiasi kikubwa kwa takriban asilimia 15 kwa dunia nzima. Maanake moja katika nchi ambayo imesupersede, imekwenda mbali zaidi katika achievement ni nchi ya Urusi, na hizi ni data ambazo zinatolewa na World Bank, sio kwamba zinatolewa na Urusi yenyewe. Kwa hiyo katika upande wa financial sanctions, vikwazo vya kifedha ambavyo siku zote ni silaha inayotumiwa na Marekani, inaonekana kana kwamba havijawekwi vizuri ndani ya Urusi, na vikwazo ambavyo amewekewa Urusi mpaka sasa hivi vimeweza kusababisha hasara katika nchi za magharibi ya takriban dola bilioni 500 na kitu kwa takriban miaka 2 toka vimeanza kuwekwa vikwazo hivyo. Na ukiangalia kwa nchi kama China, China ndiyo exporter mkubwa, ndiyo muuzaji mkubwa wa bidhaa duniani. Ina maana kwa kesi ya uchumi kukua na mfano wake, China bado anafanya vizuri. Sasa njia pekee ya kuendelea kudisturb equilibrium ni kuhakikisha kwamba tunawekeza katika upande wa mambo ya kiusalama. Namna gani tunaweza kudisturb hizi nchi katika upande wa usalama? Movement ya kwanza ambayo wanaifanya Marekani ni kuendelea kuzizunguka zile nchi. Ukiangalia kwa mfano katika upande wa magharibi mwa nchi ya Urusi, utaona kwamba amechukua nchi, kwa mfano nchi za Finland, kuna nchi kama za Poland, kuna nchi kama za Romania na disturbance ambayo wameifanya katika nchi ya Ukraine. Lengo kubwa ni moja, ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza military zone ya NATO karibia na nchi ya Urusi ili kuweza kuidisturb kwa upande mmoja au mwingine katika upande wa masuala ya security. Lakini katika upande wa mashariki ipo nchi ambayo ilikuwa mostly hairuhusiwi kuwa na kupigana vita kwanza, nchi ya Japan toka baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Lakini toka mwaka 56 mpaka leo hii Japan imekuwa ikimove kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mpaka mwaka 2022 au 2020 iliingia katika mikataba takriban 70 na nchi ya Marekani kuhusiana na swala la uwekezaji wa silaha pale, ikiwemo mwisho wa siku wanaweza wakaja kuwekeza hata katika tactical nuclear weapons, zile nuclear weapons ambazo ni ndogo. Na ukiangalia Japan kwa upande wake inapakana pia na nchi ya Urusi kwa upande mmoja mwingine. Kwa hiyo unapoweka silaha katika nchi kama Japan, maana yake pia unakuwa umeweka silaha zaidi karibia na nchi ya Urusi. Vile vile katika upande wa China, juzi mahakama ya kimataifa imeweza kutoa hukumu kwa sababu kulikuwa kuna mgogoro wa muda mrefu toka mwaka 2016 baina ya nchi ya China na nchi ya Philippines kugombania ile Southern Sea, bahari ile ya kusini. Hukumu iliyotolewa ni kwamba ina ICJ katika upande wa Department ya masuala ya usuluhishi arbitration, wametoa hukumu kwamba ile bahari ya Southern Sea iko sehemu ya Philippines, jambo ambalo China hawajalikubali. Na iwapo itabaki hukumu hii hivi, maana yake China hawezi kutumia resources zinazopatikana katika bahari ya Southern Sea, lakini vile vile inaweza ikatoa room kubwa kuzingatia kwamba katika eneo la Philippines Ni eneo ambalo Marekani ana base, ukiachilia base ilikuwa nayo Japan, ukiachilia base ilikuwa nayo Seoul pale Korea Kusini, lakini vile vile ana base katika nchi ya Japan. Kwa hiyo mpango wake mkubwa bado unabaki ni ule ule, kufanya encirclement, kuizunguka Japan, kuizunguka China na kuizunguka nchi ya Urusi, ili kuweza kuona namna gani anaweza akatumia mifumo ya kiusalama kuweza kudisturb hizi nchi mbili ambazo zinaonekana kwamba ndio leading au ama ziko mbele zaidi ama ziko katika upinzani wa moja kwa moja na nchi ya Marekani, kwa sababu nchi zingine za BRICS ziko katika mpango huu wa kujitenga na mifumo ya kifedha ya nchi za magharibi, lakini kwa upande mmoja au mwingine ni nchi ambazo haziko fronti sana kama ilivyokuwa Urusi na China. Ukiangalia nchi kama India bado ina miamala mingi na nchi ya Marekani, ukiachilia mbali kwamba sasa hivi inafanya pia miamala mingi na nchi kama ya Urusi na nchi za China. Ukiingia katika nchi kama Brazil na nchi kama South Africa bado kwamba ni kweli wameingia katika mifumo hii, lakini bado hawajatoka ile moja kwa moja katika mifumo ile ya kutumia SWIFT. Kwa hiyo on one hand or another, Marekani inaonekana na washirika wake wanajitahidi sana, kwa sababu washaona katika upande wa masuala ya miamala ya kifedha au masuala ya kibiashara inawezekana wasiweze sana kuikaba China na kukaba nchi kama Urusi. Lakini vile vile ukiachilia mbali encirclement ambao wanaifanya, Marekani sasa hivi ana mpango wa kupandisha silaha angani, hasa anti-satellite system, mifumo ambayo itakwenda kudisturb mifumo ya satellites ya angani. Maanake ukizima satellite kwa sasa hivi kwa dunia yetu ya leo kuna mambo mengi hayawezi kufanyika, kuanzia katika upande wa jeshi, kwa sababu lazima ukipiga mabomu au ukifanya nini lazima utafute location, utafute maeneo, utumie, utafute GPS na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana mpango wa kuinua anti-satellite system katika anga, kitu ambacho inaonekana Mrusi alikuwa na Mchina wamejaribu kuomba katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kupitia katika General Assembly kwa muda mrefu, kwa takriban miaka 25, kuzuia nchi yoyote isije ikapeleka silaha za namna yoyote angani, jambo ambalo kwa miaka 25 ziko nchi mbili zilikuwa zinazuia, nchi ya Marekani na nchi ya Israeli. Na hii pia ni kuonyesha kwamba Israeli na Marekani ushirika wao uko ndani sana kuliko watu vile wanavyochukulia. Kwa hivyo kwa miaka 25 deal imekuwa inashindikana, na sasa hivi kinachoonekana kama Marekani mpango wake hasa ni huo. Urusi ilichokifanya ni kumfahamisha kwamba tuna uwezo sana sisi kufanya counter move ya kuweza kutengeneza silaha za namna hiyo, na actually Mrusi pia anazo, lakini anajaribu kufanya ni ile diplomacy ya kawaida. Lakini vile vile Marekani mwaka 2019 kwa sababu ya kujua kwamba kuna hii move inakuja ya BRICS na walikuwa wameshaitazama mbele, walijitoa katika makubaliano ya INF, Intermediary Nuclear Force Treaty, ambao ni mkataba lengo lake kubwa ilikuwa ni kuzuia ziada ya silaha za nuclear baina ya nchi kubwa ambayo ni superpowers, yani Urusi na Marekani, wapunguze silaha zile za nuclear. Na mikataba hii ilisainiwa zamani kidogo na ilipelekea hasa kuondolewa kwa baadhi ya silaha ambazo zilikuwa zinakwenda kuanzia kilomita 500 mpaka kilomita 5000 katikati ya Ulaya. Mrusi alitoa silaha na Marekani pia aliondoa baadhi ya silaha. Lakini 2019 kutokana na malalamiko kadhaa kadhaa wa Marekani aliyokuwa nayo kwamba Mrusi haheshimu mkataba, ingawa Mrusi alikuwa anakataa kwamba yeye anaendelea kuheshimu mkataba, Marekani iliamua kujitoa, na hivyo 2026 ina mpango wa kuweka silaha katika nchi ya Ujerumani, nchi ambayo kistatus inachukua nchi yenye nafasi ya kuwa na bezi nyingi ya pili baada ya nchi ya Japani, bezi nyingi za Marekani, kwa sababu Marekani ndio nchi yenye bezi nyingi zaidi duniani na bezi takriban 750 dunia nzima, ukichanganya zile ndogo na zile ambazo ni kubwa. Kwa hiyo actually Marekani inaonekana sasa hivi ana invest zaidi katika upande wa military, baada ya kuona kwamba katika upande wa harakati za kiuchumi inawezekana kwamba isiende vizuri kama vile ambavyo yeye alivyokuwa akitarajia. Kwa hivyo katika yale ambayo tunayaona sasa katika siku za mbele ni kwamba sasa hivi Marekani anaelekea katika uchaguzi. Tunategemea kwamba rais atakayekuja ni rais ambaye anaweza kubalance baina ya matatizo ambayo yanaikabili Marekani, matatizo ya resistance au upinzani unaokuja kutoka katika eneo la BRICS, Lazima umpate mtu ambaye inawezekana akawa ni mwepesi kupenetrate au kuingia katika mifumo ya zile nchi za BRICS zenyewe na nchi ambazo ziko tayari kujiunga katika BRICS. Kwa mfano, ukimzungumzia mtu labda kama Kamala Harris, ni mtu ambaye inawezekana ikawa ni rahisi kuingia katika mifumo ya nchi kama za Afrika na mfano wake nchi ambazo zinaonekana BRICS wanawekeza nguvu nyingi sana kuingia katika nchi hizo ukilinganisha na mtu kama Donald Trump. Lakini katika upande wa masuala ya biashara na mfano wake, Donald Trump inawezekana akawa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ina maana Marekani sasa hivi inawezekana wakawa wanatazama zaidi ni nani anayeweza kuja kukabiliana na hii changamoto ambayo inaikabili Marekani kwa siku za usoni. Lakini jambo lingine inaonekana ni kwamba harakati ya BRICS ni harakati ambayo itazivuta mpaka nchi ambazo ni washirika wa Marekani, kwa sababu ziko nchi ambazo ziko ndani ya BRICS na zinapokuwa zimewekewa vikwazo, maana yake ni kwamba inawezekana ukashindwa kuuza na kununua, lakini inawezekana ukawa na bidhaa muhimu. Kwa mfano nchi kama ya Urusi ni nchi ambayo ina resources nyingi, ni nchi ambayo ina gesi, ina mafuta, ina dhahabu, ina almasi, ina vitu vingi sana ambavyo kiuhalisia vimewekewa mifumo zaidi kutumika katika nchi kama za Ulaya. Kwa hivyo kutengenezwa kwa mfumo wa tofauti ambao ni tofauti na mfumo wa SWIFT ambao ulikuwa umekuwa engineered kwa kiasi kubwa na nchi za Magharibi, maana yake unaweza ukatoa fursa ya nchi ambazo zenyewe zinahitaji kufanya biashara na nchi ambazo zimewekewa vikwazo na Marekani kuweza kuendelea kufanya biashara na nchi ambazo zimewekewa vikwazo na Marekani. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba movement ambayo amekwenda nayo Benjamin Netanyahu katika bunge la Congress la Marekani, ikiwemo kutengeneza ile alliance ya Mashariki ya Kati, ni movement ambayo inawezekana isifanye kazi sana. Isifanye kazi sana kwa sababu kwanza majiant wakubwa wa Mashariki ya Kati ni nchi ya Saudi Arabia na nchi ya Iran, lakini hao wote wameshafanya normalization. Kwa hiyo tulitegemea kwamba unapoenda kutengeneza alliance dhidi ya Iran unahitaji nchi kama Saudi Arabia, kitu ambacho inawezekana pia ikawa kigumu sasa hivi kuipata nchi ya Saudi Arabia. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo tunaliona ni kwamba ushawishi wa baadhi ya political figures au wale wanasiasa waliokuwa na ushawishi mkubwa kwa siku za nyuma kama Benjamin Netanyahu, inaonekana totally ushawishi wake unakwenda kuondoka, kwa kuzingatia kwamba baada ya yeye tu kumaliza sehemu ya mazungumzo na Kamala Harris, baada ya kuwa Kamala Harris hakuhudhuria katika speech yake, Joe Biden hakuhudhuria katika speech yake, pamoja na JD Vance ambaye ni makamu mgombea wa Donald Trump kuto kuhudhuria katika speech yake. Hii kwanza ilikuwa ni indicate kwamba ule ushawishi wake unaenda kupungua, lakini hata baada ya kuonana na Kamala Harris, Kamala Harris alizungumza kwamba tumeshuhudia kwa kipindi kirefu watoto wakiuawa, wanawake wakipata shida ndani ya Gaza. Hayo tumeyasikia na tunakusudia kuyafanyia kazi. Kipindi kimefika sasa cha kufanya mgogoro wa Gaza uwe umekwisha. Hii ni move ambayo imezungumzwa ndani ya Marekani na kipindi ambacho Benjamin Netanyahu bado hajaondoka Marekani. Lakini vile vile ukizingatia na maamuzi ya nchi ya Uingereza kwamba kuruhusu ICC kama ni kutoa arrest warrant iweze kutoa arrest warrant ya kumkamata Benjamin Netanyahu. Hii pia ina indicate kwamba sasa the era au ule muda wa Benjamin Netanyahu inawezekana unaelekea katika ukomo, kwa sababu kule kwao ili aweze kuendelea kubaki katika madaraka lazima abaki na msimamo huu aliokuwa nao kuendelea kupigana vita, lakini haijulikani utaisha lini msimamo huu wa kuendelea kupigana vita, na ikiwa ataamua kusitisha msimamo huu kwa kuchelea kwamba anaweza akaingizwa gerezani au akapelekwa mahakamani na mwisho wa siku akakamatwa akapelekwa gerezani, njia pekee atakayokuwa nayo ni kutengeneza coalition nyingine nje ya coalition hii. Kwa hiyo ili aweze kushift, abadilishe msimamo kwa maslahi ya kuangalia kwamba toka miaka ya 90 wakati anauliwa Isaac Rabin, waliomshika mkono na kumfikisha hapo alipo hasa ni nchi ya Marekani. Kwa hivyo atakapotaka kufuata oda ya Marekani kwa kuzingatia uhusiano baina ya Israel na Marekani, atalazimika atengeneze coalition nyingine, ukiachilia coalition hii ambayo imeundwa na watu wenye misimamo mikali kama kina Itamar Ben-Gvir na Bezalel Smotrich. Kwa hiyo hayo ni katika yale ambayo tulisema tukuletea kwa kipindi hiki. Natumai kwamba utakuwa umepata faida kwa upande mmoja au mwingine. Naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uwe na muda mwema.